Karibu kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Kipindi hewani ni Chai na Maisha. Maisha ni ya kila siku, lakini chai ni kinywaji ambacho kinanyweka muda wowote. Lakini hapa Gift Online TV tumeamua tukinywe asubuhi na mapema. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usichoke kututazama, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa kamili kwa wakati sahihi. Kipindi hewani ni Chai na Maisha, lakini mada tunazungumza, je, watu wengi wanafeli maisha kwa ajili ya kuchagua kazi? Hem, tuambie wewe mtazamaji, ni kweli watu wanafeli maisha kwa ajili ya kuchagua kazi ama ndio ama si ndio? Lakini pia tupe sababu kwenye comment hapo, na sisi tutapita na comment ya kwako ili tuweze kufahamu chanzo ni nini mpaka watu wanafeli maisha. Mambo vipi?
Shwari kabisa ndugu yangu.
Yeah, Jumatatu tena.
Jumatatu namshukuru Mungu, wiki nyingine imeanza.
Yeah, hapo nyuma tulikuwa
Tulikuwa tunasema weekend inaanza, weekend imeshaisha. Wiki imeanza tena.
imeshaisha, sasa hivi ni wiki imeanza. Okay, lakini hapo nyuma kulikuwa kuna vitu mbalimbali, viburudisho mbalimbali. Kulikuwa kuna Simba Day, kulikuwa kuna Yanga Day.
Kulikuwa kuna matamasha aina yake ikiwemo Simba Day, ikiwemo Yanga Day, lakini kiuchambuzi zaidi tunasema kwamba Simba Day waliweza kushinda kwa kile ambacho waliweza kukifanya.
Okay. Yeah. Okay.
Wamefanya jambo ambalo ni lizuri, japo Yanga nao walitakiwa waweze kuchukua fursa ile kwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi, lakini labda kutokana na mipango yao walikuwa wameshaandaa mipango yao kuanzia mwanzo, pengine ikatokea vile, kwa sababu Simba walianza, Yanga walifuatia, kwa hiyo ilitakiwa iwe namna fulani hivi,
Yeah. Okay. Ya tofauti, Yanga wangetakiwa wafanye bora zaidi.
walitakiwa wafanye ubora zaidi, labda ni kutokana tu na ratiba zao jinsi walivyokuwa wameweka, lakini ndio maana imetokea hivyo.
Okay.
Lakini ukiangalia kwa urahisi rahisi, mwaka jana kidogo walijitahidi kwa Yanga, lakini mwaka huu hatujajua ni walijipangaje au ilikuwaje, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tuliviona pia ilikuwa ni miongoni mwa sehemu za kuigwa kutoka kwa Simba.
Okay. Okay.
Kuna vitu waliiga kama ile kuzima taa uwanjani, kuwasha taa za rangi.
Kwa hiyo kwa hiyo tuliwafunga mdomo Yanga.
Wali kamdomo baba kimya. Sasa kamdomo zaidi tutajua kwamba kiko wapi ni tarehe 16 ambayo ni siku ya kesho.
Kapigwa chini. Okay.
Simba Yanga watakutana hao wawili.
Lakini huoni kwamba haitakuwa na nguvu tena kwa sababu tulishawakalisha?
Walishakalishwa kina nani? Simba.
Yanga walishakalishwa. Kwa hiyo haitakuwa na nguvu tena kwa sababu tukumbuke pia hilo ni kama tamasha kwa sababu sio dabi.
Hilo ni tamasha ndio walikalishwa, lakini hawakukutana hao wote, Simba na Yanga wakutane sehemu moja.
Yeah.
Kwa hiyo tarehe 19
Sisi tunachokifuatilia hatufuatilii wao kukutana. Wanaweza wakatoka 0-0 wote.
sawa, wakitoka 0-0 hapo kamdomo kataisha.
Lakini sisi tunachokiangalia ni kelele walizokuwa wanapiga Simba, walizokuwa wanapiga Yanga kuhusu siku yao. Hiyo ndo kitu cha muhimu kwa sababu ni kama wewe hapo sasa hivi tunafurahia siku yako ya kuzaliwa, lakini hatuangalii maisha hapo katikati uliishije.
Basi ndio.
Kwa hiyo sisi Simba Day na Yanga Day ile ni kama birthday yao.
Ndio. Ni birthday yako.
Lakini huo mchezo wa kesho hauna nguvu kwa sababu hayo ni maisha ambayo wanapitia.
Ukweli ni kwa sawa.
Kikubwa wangeweza kudili kwenye hizo pande mbili.
Kwa hiyo tuseme tu ukweli, kamdomo, sio kama nakimbia.
Mbona kama unakimbia? Mbona kama unakimbia sana?
Kamdomo cha Yanga kaleza kuzima kutokana na tamasha kuwa zuri la Simba Day tofauti na la Yanga Day.
Ah, okay.
Hapo nadhani tumeelewana vizuri.
Yeah. Mbona kama kuna kahofu fulani, kuna kauchungu fulani kana kuvuta vuta.
Amna, mimi ni mchambuzi wa soka, mimi ni mwanamichezo, sio shabiki wa timu. Mimi ni mwanamichezo.
Ah, mwanamichezo.
Ndio maana nimesema Simba kwa aina yake wamefanya tamasha ambalo ni zuri.
Okay. Kwa hiyo tuwape mitano tena.
Mitano tena. So, unaweza ukaongeza tena mitano ikawa ni 10 kwa sababu wamefanya jambo zuri.
Sema walisumbua na Zuchu wao.
Yanga.
Yeah.
Ukiangalia ndio ni Zuchu ni msanii mkubwa, anafanya vizuri pia kwa sasa, lakini itoshe kusema kwamba Mbosso ni kipenzi cha wa Tanzania, kwa sababu tunaona ukiangalia mwitikio wa show ya Mbosso na Zuchu unaona tofauti kwamba Mbosso kuna jambo ambalo aliweza kulifanya ambalo lilikuwa kivutio, ilikuwepo ni raha kwa siku ya Simba Day na Watanzania wote.
Yeah. Yeah.
Yani hata kama ni shabiki wa Yanga akiangalia ile show ya Simba, hata kama aliangalia kwenye TV, yani kuna ile ya hali ya raha unaisikia ile tamasha ambalo aliweza kulifanya pale.
Lakini alifurahia ile show. Okay, sawa, tuweke mbali kuhusiana na michezo lakini tudili kwa siku hii ya leo. Je, ni kweli watu wanafeli maisha kutokana na kuchagua kazi?
Asante sana ndugu yangu. Sasa hivi watu wengi huwa wanachagua kazi.
Okay.
Wanachagua kazi, wengi wanachagua kazi. Yani mfano kama mimi hapa, mimi kuna baadhi ya vitu nimeshapitia.
Ndio.
Mimi nishapitiaga kumsaidia fundi, lakini ukiniona sasa, huyu vipi ameshaweza kweli?
Okay. Okay.
Na kipindi siku ninaanza, mimi nakumbuka nilianza nikiwa form 2 hivi. Form 2, form 2, form 1, form 1 kuelekea form 2.
Okay. Okay.
Yaani ilikuwa ni jirani walikuwa wanajenga.
Okay.
Sasa ile kuanzaanza, mnajua mnaanza kupeleka tu matofali, mnahamisha matofali sehemu moja, mnapeleka eneo la ujenzi.
Yeah. Okay.
Umeona, siku zinavyozidi kwenda unajaribu kufanya hichi. Mimi nishai base pia kwenye tofauti na swala la utangazaji.
Okay.
Mimi nishai kuwa DJ kabla sijaenda kusomea fani ya utangazaji.
Okay.
Yaani nilikuwa najikita kila sehemu. Yaani nikiona hichi natamani kukifanya, hichi natamani kukifanya ili kwa ajili ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Yaani watu wengi sasa hivi wengi wanafeli maisha kujikwamua kiuchumi kwa kuweza kuchagua kazi.
Okay.
Sasa kaambia wewe fanya kitu hichi, mi bana hicho mi sifanyi. Kwa nini? Sijisikii tu kufanya. Sasa kwa sababu gani? Hana sababu yoyote ya msingi ambayo anaweza akakwambia, kwa sababu yeye atajitahidi kwa kile ambacho anakifanya.
Ndio.
Lakini ukiangalia mtu yupo nyumbani hana kazi ya aina yoyote ile, lakini anachagua tena kazi.
Okay.
Hii sitaki, hii sitaki. Unataka nini? Hiyo nafasi ambayo wewe upo, ukiangalia kwa umakini, wengine wanaitafuta pia wanaikosa. Kwa sababu kuna ule mtu unapata baadhi ya vifursa vingi vingi, wewe unakuwa unavikataa, unavichagua, yani uvifanyii kazi, huwezi kuvikubalia.
Yeah. Unachagua.
Ile inakuwa ni changamoto pia kwa wengine. Wengine wanatafuta hizo nafasi wanakosa, wewe unapata unapuuzia. Kwa hiyo unakuta unachagua kazi, unachagua kila siku, mimi sifanyi, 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 sifanyi.
Okay.
Mwisho wa siku unashangaa huna kipato, umri umeenda, unaanza kusingizia umelogwa, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa yani mwenyewe ufanye kazi, ufanye hichi, unasema unachagua, unachagua, mwisho wa siku, siku zinaenda huna hata mia.
Umejiloga mwenyewe. Okay. Okay.
Mtoto anataka daftari, mtoto anataka ada. Baadaye ndo unakuja kusema hapa sasa ningejua ingekuwa hivi. Unaenda kutafuta ile fursa unakuta yuko mwingine kule.
Tayari kashashika nafasi nyingine.
Inakuwa tayari ni tatizo. Yes, kwa hiyo ni jambo ambalo watu wanatakiwa walifikirie sana kwa makini.
Okay. Na kwani unahisi hasa chanzo ni nini? Maana tunaona wimbi kubwa sasa hivi ni la vijana rika fulani hivi miaka 25 mpaka 40 hapo katikati.
Ndio. Yes.
Unakuta mtu anachagua kazi.
Ndio.
Watoto wa Kiswahili wanakwambia ananata. Hana mia mfukoni lakini ananata kufanya kazi.
Wananata. Yes.
Chanzo kinakuwa ni nini?
Sawa, tukiangalia kwenye chanzo cha vijana wengi kunata ni uvivu.
Okay.
Uvivu tu na kutokupenda kujishughulisha.
Okay.
Ya, kujishughulisha kivipi? Yaani kijana ataamka asubuhi, kwanza ataamka saa 4.
Okay.
Yaani ile anataka kuamka ile ana usingizi.
Mtoto wa kiume sasa.
Yaani mtoto wa kiume huyo anaongelea kabisa.
Okay.
Mtu ameamka saa 4. Ataenda kazini saa ngapi? Tofauti na hicho, mtu anaona kufanya kazi yoyote ile ni uvivu. Yaani yeye ajisikia tu kukaa, amtafute mshangazi kama tulivyozoea, ampigie simu, bana mimi sina hela sijui nini nini, alelewe.
Alelewe.
Uvivu wa kutokufanya kazi. We amka, pambana, amka asubuhi, ulizia kuna issue gani, kuna nini, uangalie ni namna gani ambayo unaweza ukafix.
Okay.
Mimi na mabro zangu wengi, wengine wananifuatiliaga hapa. Kuna zile siku ambazo mimi nikiwaga free, huwa naenda nao kazini.
Okay.
Tunapiga kazi, tunafanyaje, tunaangalia kwamba tunaingiza vipi kipato. Kwa hiyo tofauti na fani ya utangazaji, kuna ile namna unajaribu kujichomoza huku na kule ili usikose hata hela hata ya umeme, hela ya kula usikose.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo chanzo ni sababu ya kwanza ya mtu kutokufanya kazi ama kuchagua kazi ni uvivu.
Kwa hiyo uvivu, uvivu. Yaani vijana wengi ni wavivu wavivu, utakuta kavaa zake sijui kibukta, kavaa sijui kitisheti gani, anatembea na wanavitaga slippers sijui.
Okay. Yeah.
Unafahamu?
Yeah.
Vindala anavita sijui slipper, anatembea barabarani.
Okay.
Kifika hapo amerudi nyumbani. Kwa sababu kutembea tu kwake ni shida. Kakaa ndani nini? Pambana, mwanaume anatakiwa pambane, asake maisha.
Okay. Kwa hiyo mwana.
Vijana wengi ni wavivu wavivu.
Mm. Nini kifanyike?
Wanapenda kulala. Kitu cha kufanyika cha kwanza,
Okay.
mimi nawashauri sasa hapa, ambacho ndo wanatakiwa kukifanya.
Okay. Ndio.
Cha kwanza, mtu yote usichague kazi.
Okay.
Yaani mtu akikucheka kwambia, wewe Toby kuna dili fulani hapa. Kuna nafasi, una nafasi lini siku fulani? Basi takuja. Toby kuna dili fulani. Bana mimi yani kubeba mbao mimi yani hilo jambo mimi siwezi.
Okay.
Nini? We achana na hiyo hali ya uvivu. Siku fulani uko free, ndio nipo free hapa. Njoo sehemu fulani piga kazi, sawa.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Unakuwa na moyo wa kupambana, utapata pesa pale, utaweza kujikimu, utachukua labda na akiba mahali, labda kama unaona wewe hiyo akiba unaweza ukawa unaitumia, unamtafuta mtu unamwambia, "Se, mimi nitakuwa nakutumia hela ndani ya miezi 4, usije ukainirudishia hata nikiwa na shida gani, wewe hifadhi kwanza, ili baada ya siku fulani nitaweza kuichukua ili niweze kuifanyia jambo."
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri watu wakafanya hivyo ili kuepukana na hadha ya uvivu uvivu.
Okay. Na kuna ambao sasa unakuta mtu amesoma, let's say nimesoma degree ya udaktari.
Ndio.
Tunajua ajira sasa hivi zinasumbua.
Ndio, ni changamoto ya.
Zinapatikana lakini sio kwa ile kiasi kubwa, na wanakuambia mpaka sasa uwe na connection pia. Nimesoma degree, unajua kusoma udaktari ni miaka 5 nadhani kama sio 7. Amehustle kusoma chuo, amepambana, let's say alikuwa na mkopo, akapambana, wazazi wakapambana, wakamsomesha. Kakaa nyumbani, hapati ajira.
Ndio.
Lakini hataki kufanya kazi nyingine kwa sababu mimi nina degree ya udaktari. Why nikabebe tofali?
Sawa, watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa ili swala la degree.
Okay.
Unajua unaweza ukawa nayo degree lakini iko mfukoni, ndugu yangu. Kwa sababu sasa
Yeah. Sasa ndo unakuta mtu ana ile imani, mimi siwezi kwenda kubeba tofali, nina degree yangu.
hivi ukiangalia maofisi mengi, ofisi nyingi hazitafutagi watu wenye degree, sijui umesoma sijui nini.
Yeah.
Hapana, wanaangalia tu utendaji wako wa kazi, kwamba utafanyaje, utakuwaje, utakuwa mbunifu wa kuzungumza hichi na hichi ukakiweka sawa.
Okay. Yeah.
Ndiyo, sawa basi wewe kama unaipenda ile kazi yako vizuri, jitolee.
Okay.
Yes, umesomea udaktari.
Yeah.
Mimi kipindi nimesomea journalism, mimi kuna sehemu nilikuwa najitolea yani. Yaani ndio sina mishe, najitolea tunaenda kufanya kazi kila siku.
Okay.
Sasa ili ile kazi ili uweze kupata pale connection ya aina yoyote, wewe umesomea udaktari, nenda baadhi ya hospitali, mwambie bana, mimi naomba nijitolee hapa miezi 2. Unazidi kufanya kazi. Ukiwa unatibu pale watu, madaktari wanasema, ah, bana daktari ana care nzuri, anakutibu vizuri.
Anaweza
Watu wataona sasa huyu anatibu vizuri, ngoja tufanyeje?
tumchukua.
Tumwajiri. Yes. Unashangaa umeshachukuliwa, umeweza kupata bahati ya aina yake.
Okay, sawa. Sasa hao tulikuwa tunaongelea watoto wa kiume, lakini mada ya leo haidili na grupu la kike au la kiume.
Na kiume, yes.
Turudi kwa watoto wa kike.
Sawa, turudi kwa watoto wa kike. Ndio, watoto wa kike sasa hivi ni watuma ya kutolea. Naongelea ukweli kwa sababu hata wewe ni mwanamke, unashuhudia.
Yeah.
Japo wapo wadada ambao wanapambana, wengine tunawatazamaga kwenye vipindi vyetu vya Gift Online TV. Hata mtazamaji ambaye anaweza kufungua video hii kwa siku ya leo anaweza kaangalia vipindi vingine. Kuna wanawake ambao wanapambana, wanasaka pesa, wanajikwamua kiuchumi.
Yeah. Okay. Yes.
Lakini sasa kuna wale wanasemaga sijui ni wa TikTok, sijui nisemeje, yani nizungumze. Kuna yule mdada utamkuta yuko online masaa yote, utamkuta hana shida ya aina yoyote, alafu unaanza kujiuliza wewe anafanyaga kazi saa ngapi?
Okay. Okay. Lakini nikukumbushe tu kuna kazi nyingi sana online. So wote wanaokuwa na simu muda wote kwamba kuna vitu vya kijinga wanaangalia, lakini tukumbuke pia kuna biashara online.
Ndio. Sasa unajua zile live za kwenye mitandao ya kijamii, unamkuta mtu yuko kwenye mitandao ya kijamii live.
Live where? Okay. Ah, okay, labda uzungumze hivyo.
Ndio, kuna mitandao labda ambayo pia inalipa, lakini sio kwa kiasi chake.
Okay.
Kuna wale sasa wadada wa tuma kwa namba hii, hawapendi kujishughulisha, kazi yao ni kutafuta wanaume wa kuweza kuwapiga pesa, wanatafuta wanaume wake watano.
Okay.
Huyu hapa na shida 20,000 ya kusuka, na shida na 50,000, na shida na 40,000 hivyo. Akipata watano ndo badala ya kupambana yeye apate kazi hivyo. Anakuwa anaomba namba, anaomba pesa kwa namna hiyo, kwa kuwasiliana na watu.
Okay. Okay.
Sasa hiyo inakuwa haijengi picha ambayo ni nzuri, haijengi tabia ambayo ni nzuri. Kwako inakuwa ni tabia ambayo ni mbaya kwa hiyo mwanamke ambaye anafanya jambo hilo. Na wanaume wengi sasa hivi wanateseka sana kwa kuweza pia kutokumpata mtu ambaye ni sahihi kwa sababu ya kufumania. Kwa sababu unakuta mwanamke wa aina hiyo upo naye alafu yuko na mtu mwingine, wewe ukija kukutana naye, washangaa mbona kwamba nimemfumania huyu yuko na mwingine. Kunakuwa na utofauti pia hapo.
Okay.
Kwa hiyo wakina dada wengi wapo ambao wanapambana, lakini kuna utofauti japo kwenye kuchagua kazi wadada pia kuna kazi ambazo hawezi kufanya.
Yeah. Yeah.
Kijinsi tu mwanamke alivyo.
Yeah, lakini kuna kazi pia.
Huwezi niambia mwanamke apandishe zege au simenti ghorofa ya 10 kule, hapana.
Lakini kuna kazi pia tuweke mbali za ujenzi, kuna kazi ambazo mtoto wa kike naweza kufanya, lakini no, sifanyi kwa sababu nawaza rafiki yangu atanionaje, Esther atanionaje, Amina atanionaje.
Ndio. Hata nionaje? Yes, hiyo haitakiwi. Yaani katika
Yaani umepata kazi na inalipa, lakini sasa ile kuanza kujiona sasa Slay Queen nitaonekanaje, Hiyo nayo ni changamoto.
Sa unajua hicho kitu ndo huwa kinawatesa watu wengi.
Yeah.
Kuangalia kwamba mtu atanionaje, yeye anakupa hela, yeye anakupa kazi, hana hakupi kazi, hakupi msaada wowote, bali wewe unaanza kuangalia atanionaje.
Atanionaje ya. Changamoto. Unaweza kuta hakupi msaada wowote. Yeah. Yeah. Atanionaje.
Hutakiwi kuwaza jambo kama hilo kwa sababu itakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema kabisa ukitaka kufanya kazi ya aina yoyote, usiangalie mtu fulani anakuonaje.
Usiangalie mtu atakuonaje, atanisemaje.
Yes, hapana.
No, focus cha msingi unatakiwa uone hicho kitu unachofanya kinakupa manufaa yoyote.
Yes, ni
Lakini ukisema eti niogope kudeki, kwenda kuomba kazi za kudeki kwa ajili Tobi atanionaje au Gift atanionaje au Esther atanionaje, hapo unapotea kwa sababu huyo unayemuona atakuonaje, ukiwa na shida hawezi kukusaidia.
Ya hiyo ha. Ndio.
Na hata kama akikusaidia hawezi kukusaidia siku zote. Kuna wakati nitachoka kukupa msaada.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo cha msingi tusichague kazi, lakini cha msingi tuangalie kazi unayofanya ina manufaa.
Ni kweli yes. Sasa
Kazi inayofaa inalipa, inamfaa, inapendeza. Kuna kazi ndio kazi ni nyingi, lakini kuna kazi zingine kazi za aibu. Mzazi anaogopa kumwambia, yani unajua kuna wale wamama tu wanapiga tu story, mtoto wangu yuko sehemu fulani. Yaani unakuta mzazi anaogopa kumwambia mzazi mwenzake kwamba Tobi anafanya sehemu fulani. No, tufanye kazi za heshima, tufanye kazi ambazo sizo za aibu.
Kazi, yes. Wewe ukifanya kazi halali inakuingizia kipato.
Yeah.
Haina haja ya kuweza kuogopa. Mshukuru tu Mungu kwa hicho ambacho umekipata uweze kupambana.
Kabisa. Yeah.
Yes.
Na unajua sehemu nyingine unaweza kupata fursa kuonekana tu unafanya kazi. Unaweza kukuta tu unafanya tu kazi yako ya kuuza mboga. Ikatokea tu mtu umempelekea mboga kwamba kwa nini unauza mboga? Nikikupa biashara fulani utaweza. Yaani unajikuta unajitengenea fursa wewe peke yako kutokana na kile ambacho unakiona, Juma atanionaje, Amina atanionaje, kinaweza kikakusababishia safari ndefu nzuri ya maisha yako.
Unapata yes. Ndio. Yeah, hilo ni jambo moja kubwa sana na umezungumza hapo kwamba mtu fulani atanionaje.
Yeah. Yeah.
Hiyo imeshatokea kwa ndugu zangu kama wawili, marafiki zangu.
Okay.
Yaani mtu anaogopa kufanya kazi akiangalia kwamba mtu fulani anamuonaje. No, wewe umesoma ndio, ndugu yako hataki kufanya hicho kitu.
Atanionaje, atanichukuliaje?
Wewe mwambie akutafutie mtaji afanye biashara. Kama hataki wewe ufanye, unaangalia atakuonaje, akupe mtaji ukafanye kazi. Lakini kama hakupi, we pambana.
Au sio tu mtaji, akutafutie kazi nyingine ambayo yeye anataka.
Yeye anataka, yes.
Lakini kwa sasa, kwa maisha haya ya sasa, huwezi kutoboa, huwezi kufika popote ukiangalia eti Tobi atanionaje.
Kabisa. Hapana, yani hapo.
No. Anakulisha. Alafu mbaya zaidi unakuta hana msaada wote, ndo hata nikiwa na shida ya jero nikikwambia Tobi nipe jero huna, lakini eti nishindwe kufanya kazi eti yeye atanionaje?
Hana, hakupi.
No. Cha msingi tupambane, tusichague kazi. Kazi iwe ya halali, iwe ya heshima, isiwe ya aibu.
Ndio.
Tupambane wote, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Cha msingi ni kupambana. Hata kama unasema utakuwa sijui mwanamke unatakiwa ulelewe, utunzwe, mwanaume awe provider, no, lakini na wewe lazima uonyeshe moyo wa kufanya ili hata siku huyo mwanaume hayupo, bado uwe na kazi.
Ndio.
Imagine ufanye chochote unamtegemea tu mwanaume. Siku ule mwanaume hayupo, what can you do?
Hauna cha kufanya.
Huna cha kufanya. Utakuwa unapitia changamoto, ndo ongezeko la watoto wa mtaani, ongezeko la watu kujiuza, ongezeko la majambazi, ongezeko la vibaka barabarani, mitaa inakuwa watu mnaogopa hadi kwenda kutoka nje mchana.
Yes.
Kwa nini? Ili wimbi la kuchagua kazi.
Usichague kazi, we pambana, kwa sababu afu watu wanafikia kwenye hatua kuibwa, kunakuta amesha tafuta tafuta kazi, amechagua chagua, mwishoni anaona sasa anajiingiza,
Yeah. Mwisho wa siku anakosa zote, anaamua sasa ngoja niingie kwenye ulevi, kwenye bangi, uwizi, vitu kama hivyo.
anapita hapo akiona yote ya yote, tusichague kazi, tupambane sote.
Yeah.
Mungu ametuumba. Amka, muombe Mungu, mwombe bana, mimi naomba nijalie chochote kitu, riziki ipate riziki, siku iweze kwenda, maisha yasonge.
Yeah. Kabisa. Sawa, tumtakie mtazamaji wa Gift Online TV awe na siku njema, wiki njema, ikawa ni wiki ya furaha, amani, upendo na mafanikio. Usisahau kumwambia jirani yako, rafiki yako afuatilie Gift Online TV kwa mazuri mengi ambayo yanarushwa hapo.